Pote pale ulipo, show yako ya taifa, show namba 1 kabisa nchini Tanzania. Tuko tayari sasa.
Kisofa.
Abdallah Yusuf Sultan, Abdallah Sultan Yusuf kama DULLVANI.
Yeah, kabisa. Yeah.
Mi nafahamu wewe umesomea utangazaji kwenye moja ya chuo kikubwa sana ambacho kimetoa watangazaji wengi sasa hivi ambao wako kwenye industry.
Yeah. Mm.
Kwanza hii DULLVANI, kwa sababu mtu akitoa Abdallah anakuwa anaita Duli, mimi Duli.
Mm.
Hii Vani ilikuja wakati ambao labda Rayvanny anatoka ukaichukua ama ilikujaje kwanza?
Mm. Mm. Ah, kama ulivyosema mimi naitwa Abdallah Sultan Yusuf.
Yusuf.
Na kwenye Abdallah, ile Abdallah inasimama kama Dula. Ila wakati naanza sanaa mimi nikaona hii Dula imekaa sana kawaida. Yaani nikiingia kwenye sanaa unaitwa Dula imekaa kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema at least Duli ina sound vizuri. Alafu before nilikuwa nafanyaga fanyaga sana video covers za wasanii. Kwa hiyo nikasema of course Rayvanny kipindi kile ndo alikuwa anaanza kutoboa toboa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nikawa natambana ule upepo wake. Kwa hiyo mara nyingi pia watu wakawa wananifanisha bwana kama Rayvanny huyu, kama Rayvanny huyu, kama Rayvanny huyu. Ah, bwana kweli, kwa hiyo nikasema kwa nini nisiwe DULLVANI?
Umo sasa.
Kama Rayvanny basi na mimi nikaamua kujiita DULLVANI. Kwa hiyo ndo umo umo ikapatikana hiyo DULLVANI.
Wewe umesomea uandishi wa habari na nimekuambia hapo awali, chuo chako kimetoa watangazaji wakubwa sana ambao kwenye industry.
Yeah. Yeah.
Kwa nini hujafanya kazi ambayo umeisomea, umeamua kuja kwenye vichekesho? Kwa nini vichekesho? Na nani aliwahi kukuambia hapo awali kwamba Dully, ukichekesha sisi ukienda ukizungumza basi tunafurahi? Kipi?
Mimi nilikuwa napenda sana siku moja kuja kuwa mtu maarufu, na hata kilichonipelekea nikasomea uandishi wa habari, I mean, kwa sababu nilikuwa natamani siku moja nije kuwa mtu fulani ambaye nafahamika.
Okay.
Yaani mafanikio yangu yapatikane kwenye engo hiyo. Ningekuwa dokta nisinge enjoy kama hivi leo nilivyo.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda nikasomea kweli uandishi wa habari, lakini wakati nasomea uandishi wa habari nilikuwa nafanya na harakati zangu za sanaa. Na kama nilivyokuambia mwanzo nilikuwa sifanyi comedy kwa sababu mimi siamini kama naweza sana kuchekesha.
Okay. Okay.
Yeah, ila ni mfanya biashara mzuri sana wa hiyo comedy. Yeah, kwa sababu inanilipa zaidi hata hao naweza nikasema wanaosema wanajua kuchekesha. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo nikasoma mwaka mmoja, sanaa ikawa kubwa kuliko elimu yangu. Yani like ni sanaa yangu ikaenda mbele zaidi kuliko masomo yangu ambayo nilikuwa nasomea kwa muda ule.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofika certificate, nilipomaliza bana, mara napigiwa masimu interviews, mara napigiwa simu deals. Kwa hiyo muda tena wa chuo nikawa nakosa muda ambao natakiwa kwenye kipindi, muda huo mimi na interview sehemu fulani, na mimi kweli nilikuwa nataka nijitangaze. Kwa hiyo je, nitasoma ndo niende kwenye interview, niende kwenye interview ndo nirudi kusoma? Kwa hiyo nikawa kidogo inanichanganya hiyo. Yeah, nikamsema bwana, mshika mawili moja umponyoka, acha mimi niwe huko. Yeah. Ila nitarudi inshallah.
Inshallah. Moja ya karakta yako kubwa ambayo watu wanaipenda ni karakta yako ya ukicheza kama mwanamke.
Very unique character. Yeah.
Na kipi ambacho kinaendelea kukufanya wewe kuwa kwenye karakta hiyo? Yaani kipi kinakupa moyo?
Kitu nachokifanya mimi watu wengi hawawezi kukifanya, na nakifanya mimi kwa sababu Mwenyezi Mungu amenibariki hicho kitu mimi peke yangu. Sijui unanielewa. Sio kila mtu anaweza kucheza character ya kike, na hata kama anaweza kucheza character ya kike basi hatakuwa na moyo wa kuicheza ile character ya kike. Ila mimi Mungu amenipa hicho kipaji Amenipa na huo moyo, amenipa na hiyo spirit ya kukifanya hicho kitu. Kwa hiyo ni moja ya character ambazo kiukweli naiheshimu sana, na pia ni moja ya character ambayo nilikuwa natafuta utofauti na watu wengine. Mimi naamini kuna makomedian wengi wa kiume wanafanya vizuri sana, lakini pia kuna makomedian wengi wa kike ambao wanafanya vizuri sana, lakini comedian wa kiume kucheza kama wa kike, jamii the way itakavyo respond kwamba hii inakuwaje tena. Kwa hiyo ile hii inakuwaje ndo mimi nilikuwa naitaka ile. Kwa hiyo nikasema hii watu wakiuliza hii inakuwaje hii, ndo mimi itanipa nguvu ya kuweza kufika mbele zaidi, kwa sababu nitakuwa nazungumziwa sana hapa kwenye hii inakuwaje hii. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo. Mimi kwenye kila kitu ambacho nataka kukifanya huwa naekaga ile kwamba kama wanafanya hivi, ngoja mimi nifanye hivi. Kwa ule utofauti ndo huwaga naupenda zaidi.
Inawezekana ukawa na madera mengi kuliko nguo zako mwenyewe.
Yeah, kwa kweli, kwa sababu mimi kila wiki, I mean kila mwezi huwa nanunua madera yasiyopungua kama ya 100,000. Hapo madera moja yanakuwaga ni kama 7,000 mpaka 8,000, au kama yale yanakuwaga na mitandio yake yanakuwaga 10,000.
100,000 sasa unanunua.
100,000, kwa sababu yani napenda sana nachokifanya.
Kitu gani kinakufanya wewe kuwa king of comedy? Ni vigezo gani ambavyo wewe unavyo? Unajua kujiita king sio swala dogo.
Sijajiita of course, vitu navyovifanya ndo vinanitambulisha huko. Yeah. Mimi ni kijana mdogo sana, lakini naamini nafanya vitu vikubwa sana, na sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na watu ambao wananifuatilia ndo wananiweka kwenye hii nafasi. Kwa hiyo mimi ni king bana, yani hiyo haina hata haja kueleza. Vitu ninavyofanya mimi ni vikubwa sana sana na ni vizuri sana, na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuvifanya ninavyovifanya mimi, hakuna kabisa, na sidhani kama atatokea labda miaka 1000 inayokuja. I'm very unique. Watu kama sisi tunapatikana miaka 1000 ijayo, kama wakina Michael Jackson. Yeah.
Mtu akileta tabia gani kwenye gari yako unaweza ukamshusha kabisa wakati akakomba lift?
Oh, sipendi mtu aingie kwenye gari yangu kwanza akiwa na miguu michafu, yani matope miguuni, au anaingia ile afu yani kama yani anajikwangua yani mule anafutafuta uchafu wake, au ukishuka kwenye gari yangu ukibamiza mlango, bana,
Pandi tena.
yani tutagombana sana.
Nilikaa hapa na Mr. Mwanya. Mbona unacheka sasa? Unamfahamu?
Hapana, ndo nani?
Acha mdomo. Umfahamu kabisa.
Simjui Mr Bean.
Akasema nikimletea mchekeshaji mwenye elimu kushinda yeye, yuko tayari kuleta tishu nyeusi. Sasa kwa maelezo yetu tu hapo,
Yani huyo jamani nani? Nataka unifahamishe vizuri ili nijue labda iko anachokiongelea, kama ni mwanamuziki labda ni moja ya verse zake za nyimbo mpya, kama ni msanii wa Bongo Movie labda ni moja ya movie yake labda ndo ina jina hilo tishu nyeusi, au kama ni comedian labda anatafuta njia ya kuchekesha pia.
yeye ni mchekeshaji, anajiita Shumba Miti.
Hapana, sijamjua huyo.
Wala hujawahi kukutana naye hata clip yake hata moja ya TikTok huko mtandaoni.
Inawezekana nikawa nimekutana na huyo mtu lakini sijui jina, yani simjui huyu anaitwa nani, huyo nani. Inawezekana kweli na nishai kumuona lakini jina, sometimes majina waga yanachanganya sana. Yeah.
Nikwambia unitajie top 3 yako ya wachekeshaji bora, unaweza ukanitajia
Yeah, of course.
namba 1 mpaka namba 3?
Kuna Brother Mpoki,
Okay.
kuna Mama Ima. Mimi wale wote ambao wanafanya original comedy, yani they are best kwangu, kwa sababu before mimi hata kufanya hichi ninachokifanya ni watu ambao nilikuwa nawaangalia na nikawa natamani siku moja niwe kama wao. Na mtu ambaye pia alikuwa anani inspire zaidi alikuwa ni Joti. Yani nilikuwa napenda anachokifanya mpaka sasa hivi bado still napenda anachokifanya. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa moja ya picha zangu ambazo nazitazama mara nyingi, na hata nilipoanza kufanya comedy nilikuwa nafuata ile mienendo yao na natamani siku moja nije kufikia mafanikio makubwa kama walofikia wao.
Ungekuwa mwanzilishi wa Snapchat, ungebadilisha kitu gani? Kipi kinakukata Snapchat?
Mimi napenda Snapchat.
Napenda Snapchat kwa sababu ipo real. Yani kitu unachokifanya sasa hivi ndo hicho hicho sasa hivi. Kama uko hapa basi ndo uko hapo hapo. Kwa hiyo napenda na filter of course zinasaidia kidogo, ukimtumia mtu picha ila akija kukutana na wewe anajuta. Kwa hiyo wako vizuri, hakuna cha kurekebisha pale. Yeah.
Miaka mitatu nyuma haukuwa sawa na mchekeshaji mwenzako
Nani?
Jaymondi, na shida ilikuwa kwenye masuala ya kunyonywa, kama nitakuwa sikosei, kama niko sawa na kumbukumbu zangu ziko vizuri.
Okay.
Hivi sasa mko sawa, mnazungumza, mnapigiana, mnapeana hongera kwa mwenzako ambacho anakifanya?
Nadhani tuachane na hivyo, yani like tuendelee tu na vitu vingine, interviews tuendelee na maswali mengine.
Wana wenye tabia gani wakikuta kwenye party Dully hawezi kutokea kabisa?
Mimi mwana yeyote ambaye ana uwezo kunipigia, kuniita kwenye pati yake, ujue huyo nimekubaliana naye na kila kitu. Kama siwezi kuja kwenye pati yako, yani ujue wewe sio mwanangu, yani hukuwahi kuwa mwanangu. Ila wanangu wote mimi huwaga ni watu ambao nimeshawajua, nimeshawasoma, tunaelewana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hapo naweza nikakosa kwao.
Vitu gani ambavyo wewe hupendi kuulizwa kuhusu Patrick Kanumba?
Sipendagi mademu akijaga kuniuliza una namba ya Ochu au naomba sijui, yani hizo sitakagi
Sasa kipi kinakukata? Si mwanao anakuwa anaishi.
mwanangu, lakini yani sipendagi tu hizo mambo hizo. Unajua ni samboi sana, unajua vile. Kwa hiyo sitaki kumpaga bichwa hivyo, sipendagi kumpaga tu bichwa. Kwenye vitu vingi tu waga sipendagi kumpaga bichwa yani.
Ila ni mwanao mpaka mnafikia hatua ya kuchukuliana hadi saa, yani unachukua saa yake unaondoka nayo unaiba, mnawekeana mtandaoni kwa mwanangu hii niliiba hii.
Yeah. Mshikaji wangu sana, ila sipendagi tu kumjaza jione, unajua zile sipendagi yani. Na hata yeye huwaga anijazi kabisa.
Sasa mbona yeye anakusifia sana?
Kusifiana kupo kwenye vitu vya ukweli. Yaani kama amenisifia ni kitu cha ukweli.
Mimi nafahamu wasanii wengi pia wa Singeli ni wanao, licha tu wa Bongo Flava, kuna baadhi utakuwa na click nao unazungumza nao. Unafikiri leo ukipewa nafasi umchague mmoja awe mkuu wa wilaya, unaweza kumchagua nani na kwa kigezo kipi?
Itabidi tuangalie nani kidogo. Si mimi washikaji zangu ndio, lakini sidhani kama wote, yani sidhani kama kuna hata mmoja mwenye akili ya kuwa wilaya.
Ya kuwa
Wote naona kama du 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 huyu Kwa wote mimi hamna nilomtiki hapa.
bana, Mwenyezi Mungu akupa riziki kubwa, na namba hii pale chini bima limepoa.
Yeah.
Unatembea umbali mrefu sana.
Unaona nimetoka huko nimekuja all the way huku.
Ubungo huko mlimani umekuja mpaka hapa.
Toka mlimani nipita huko mafuta hivyo nini, gari kubwa hivyo.
Vioo vikashushwa, katembea na watu. Hivi kilomita moja ni sawa na mita ngapi?
Mungu anasaidia.
Mtu akwambia bwana nimetembea kilomita moja inaweza kuwa na sawa na mita ngapi?
Hivyo vitu vilikuwa vinanisumbua hata shule yani. 1 kilometer ziko tu sijui nini hizo sijui nitadanganya hapa.
Comment namna gani ikiwekwa kwenye mitandao yako ya kijamii huwezi kuacha kuijibu, lazima tu utaijibu kwa namna yoyote ile.
Mimi napenda comment zote, ila comment ninazozipenda zaidi ni comment za RJ. Romy Jones, comment zake bana waga zinanifurahishaga sana.
Comment ipi ambayo ilishawahi kukuumiza mpaka leo ukikaa ukifikiria, yani bana, umeona kwani aliandikaga hivi?
Hamna comment ambayo imeshawahi kuniumiza kiukweli. Kwa sababu mimi kitu kibaya, kitu kizuri, vyote kwangu navichukuliaga ni moja ya njia ya kunifikisha mimi sehemu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho nitakiona nikasema huyu kafikiria nini kufanya hivi. Na kila kitu ninachokifanya mpaka mtu akaja comment hivyo, mimi nakuwa ndo mtu wa kwanza kucomment vile kabla yeye hajaja kucomment. Yaani ninachokifanya mimi najua kwamba nitapata comment hii na hii. Kwa hiyo nikiona ile comment mimi mwenyewe ndo najipa hongera kwamba du, nilichokisema kumbe ndo kimekuja kutokea. Nimependa.
Mimi wanao wengine ambao ulisomaga nao wewe shule sekondari huko wananiambia vitu vingi kuhusu wewe, wanasema Dully alikuwa smart sana.
So kweli.
Au anajaza. Wanasema Dully rafiki yangu kwenye masuala ya historia haya hakuna ambalo halijui. Amefanya vizuri sana. Hivi Waingereza walianza kuwatawala wa Tanzania mwaka gani?
Waingereza.
Walianza kutawala Tanzania hapo mwaka gani?
Waingereza. Hivi sisi tumetawaliwa na Waingereza au Waarabu? Hapo sijajua, lakini mi naona kama, lakini ni yale hayo. Sijajua ndugu yangu.
Kwa umaarufu ambao unao sasa hivi, ukiona DM ya msanii gani unaweza kuwa ni excited?
Mimi bana, mtu yoyote, sio tu msanii, mimi mtu yoyote akini DM kunipongeza, kunishauri, kunirekebisha, DM zote mimi huwaga nazichukuliaga hizi ni kitu beta, kwa sababu mpaka huyu mtu amenitext mimi muda huu means ametumia bando yake, ametumia simu yake, ametumia time yake, ametumia, kwa hiyo I respect hicho kitu.
Sawa. Wengi pia, yaani nimepata comment nyingi sana hapa ndani kukuuliza. Wanasema unafanya vizuri sana kwenye Kitimtim. Jumatatu na Jumanne kwa wanakutazama.
Yeah.
Na mmoja ya wasanii ambao wapo mule wanafanya vizuri, wewe pia upo.
Yeah, sure.
Na wengine wote wanafanya vizuri kwa nafasi yao.
Yeah. Kweli.
Wewe na Pili, hiyo chemistry yenu.
Yeah.
Yaani ilikuwaje ukawa kwenye Kitimtim? Unanielewa?
Yeah.
Yaani kwa nini DULLVANI na sio huyu na sio huyu, na sio Bigi, kwa nini sio Kashasha, kwa nini sio Mwanetu pale?
Yeah. Yeah. Ndo hiyo nilikwambia, unajua ukiwa unataka kufanya kitu chochote, fanya kitu ambacho hakiko sana, yani kitu unique, mtu hata akikiangalia anaona da, kama kipindi chako ni kipindi moja ya kipindi ambacho kiko very unique. Sijui unanielewa? Ndio maana unakuta hata ukimuita mtu anakuwa hasuisui kuja kwa sababu anaona siendi kwenye kitu kibaya. Na mara nyingi matajiri wanaotaka kufanya kazi na wewe huwaga wanaangalia ama wanataka kile kitu unique ambacho hapa ukipate, hapa ukipate, hapa ukipate. Ukiangalia watu wengine wanacheza same same.
Wasanii wengi wanafanya vizuri sasa hivi. Na wewe pia ni marafiki zako.
Yeah.
Mfano kwa Diamond. Kipi ukikaa naye wewe uko unajifunza? Yaani kipi ambacho una learn kutoka kwake ukiwa kama mchekeshaji naye ni msanii wa Bongo Flava?
Kufanya kazi sana, yani simsifii, ila iko hivyo. Yule jamaa sio kwamba tu labda mtandaoni kule anaonekana hivyo, anafanya sana kazi. Mara nyingi hata mimi nikikutana naye, nadhani nilitokutana naye last week, ile kuna video alikuwa ana record na Jinako hapo studio, tulikuwepo wote pale. Kwa ni mtu ambaye yani yeye ni studio, nyumbani studio, yani ni mtu ambaye anafanya sana kazi na ni mtu ambaye yuko real. Yani bwana Bigi umependeza, umependeza. Watu wenye roho safi wote na wanaofanikiwaga ni watu ambao hawaogopi kuambia kitu kwa kuhisi utajiona noma. Mimi nakwambia kama umejiona noma, jione noma, ila bwana umeua, bwana ndugu yangu umeivi. Kwa hiyo huwaga najifunza, jamaa ni mtu poa, jamaa ni mtu ambaye anafanya kazi, na kiukweli ukiwa unamfuatilia yule jamaa Diamond, kuna vitu vyako vingi utakuwa unavifanya vizuri kwa sababu tu yule ndio kioo chako.
Mmoja ya watu ambao umewataja kwenye top 3 yako wachekeshaji bora, umesema Mpoki.
Yeah.
Mpoki huwa anafanya stand up comedy, huwa anaandaa show zake mwenyewe. Tunaenda tunaangalia akiwa mwenyewe, yani jukwaa peke yake anafanya show na furahi.
Yeah. Yeah. Sure.
Ulishawahi kuwaza hicho? Labda 2023 tutegemee kutoka kwa Dully.
Mimi naamini Mungu amembariki kila mtu na vitu vyake. Anachokifanya hivyo yeye Brother Mpoki, mimi kiukweli siwezi kukifanya hata chembe. Na huwaga napendaga sana hizo show za stand up comedy, na huwaga nahudhuriaga stand up comedy nyingi sana. Na wanajitahidi wengine wanaofanya, ila kiukweli nikitazama bado hawafanyi kama wanavyofanya hata hapo Kenya. Kwa still naona sanaa yao ni bado sana. Kwa hiyo mimi stand up comedy, hakuna mtu labda unaweza kusema anafanya stand up comedy afu akawa ananitisha ni mimi labda mimi nika nasema du hivyo. Ila Brother Mpoki ni mtu ambaye yeye mwenyewe tukimuona ni stand up comedy, yani unacheka. Ukikutana naye kama unapandisha ngazi yeye anashuka, yani utafurahi. Kwa hiyo watu kama hao unique ndio tunataka kama hivyo. Lakini kuforce sio vibaya, lakini Force kuwa na heshima alafu jua kukifanya unachokifanya.
Lakini nikwambie kitu kimoja Dully, mguu ambao umeuvaa, ambao mimi nimeuvaa, inapatikana kwa fundi miguu original kabisa. Mwanao. Mwanao.
Kisofa.